Na wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja naye. Utoe pamoja naye kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na wanyama, kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. 21. Bwana akasikia harufu ya kumrudisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. 22. Muda nchi idumupo, majira ya punda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazini na wakati wa kusini, mchana na usiku havitakoma. Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ni habari za Nuhu. Jinsi ambao Mungu alimpenda Nuhu. Jinsi ambao Mungu alimpenda Nuhu. Ikafika kipindi akamwambia kwamba tengeneza safina. Ili utengeneze safina ambayo itaenea familia yako yote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Mungu aliona yale ambayo yanataka kufanyika. Bwana asifiwe sana. Akaona kwamba kwa sababu jinsi najua huyu mtumishi wangu hawezi kuangamia, ni lazima nifanye nini? Ni lazima nimpe taarifa mapema ajiandae ili nimponyeshe. Bwana asifiwe sana. Lakini ukisoma huko tena chini tena akasema, lakini kwa sababu Mungu anasema kwa sababu najua mwanadamu, yani ile roho yake kumbe vilianza zamani. Bwana asifiwe sana. Mungu anatujua.
Mm.
Leo mwanadamu anaweza kuwa naye kana kuchekea. Bwana asifiwe sana. Mnakutana na kwamba nenda kanisa moja kwamba Bwana asifiwe, siwe amina. Mungu afanye nini asifiwe. Lakini kwa ndani Bwana asifiwe sana. Ana kitu ambacho kiko moyoni mwake. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu Mungu anamjua, kwa sababu Mungu anajua, akasema kwamba alijuta kwanza Mungu. Mungu akaanza kujuta kwanza kwa yale ambayo alifanya. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo hata kama vile mzazi, kuna kipindi mzazi mtoto anaweza kufanya kosa tu unampiga, lakini muda mwingine kale karoho sasa ka uzazi unaanza kusema lakini hata hii kitu nimekifanya, nisingempiga. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo hata vile Mungu akampenda akasema kwamba kwa sababu nimefanya haya sitarudia tena kufanya haya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sitarudia kufanya haya tena kwa ajili ya mwanadamu, kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwa ndani ya mwanadamu. Mwanadamu ni mzuri na mwanadamu ni mbaya. Leo yawezekana niko hapa nasema kama tuko pamoja, lakini rohoni hakuna siko naye. Mungu atuhurumie sana. Yawezekana niko natembea huku, kuna wengine ambao wanapenda na wengine ambao hawapendi, kwa sababu shetani ameshaingia ndani mwetu. Ile roho ya utu haimo. Lakini neno la Mungu likaja kusema kwamba lakini wale ambao walimpokea Mungu wakakubali, wakaacha yale yote, wakaacha ile dhiki, wakaacha zile zote, wakakubali wakampokea Mungu, ndio walimpokea Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wewe kitu ambacho nataka yale yote ambayo uko nayo acha utoe ili umpokee Mungu. Kwa sababu ungekuwa na dhiki, Nuhu angekuwa na mambo mengine, Mungu asingefanya hayo, angemwacha sema tu nenda nenda. Lakini kwa sababu kwa ajili ya ule utu akaamua akasema kwamba sitarudia tena kufanya hilo kosa. Sitarudia tena kufanya hilo kosa. Na ndio maana neno la Mungu.
Kwamba Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Hata ufanye na Mungu hatakuacha. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Kile kitu ambacho unasema kwamba umekata tamaa haitawezekana. Kile ambacho hakitawezekana kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu kinawezekana. Sasa kwa nini unakata tamaa? Wengine hawaingii kanisani. Nikiingia kanisani wananisema, nikifanya hivi wanasema, hapana, usiangalie mtu, mfuate yule ambaye yuko msalabani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mwanadamu hata ukimsibisha, ukifanya nini, hakuna siku moja atakushukuru, isipokuwa tu baadaye atakuja kugeuka. Bwana asifiwe sana. Si unaona hii tumbo? Unaona hii tumbo? Kuna kipindi nasikia iko na njaa sana, nasema leo nataka nile, nataka nile. Nataka nile nishibe, sitarudia tena kula. Lakini ikifika jioni nasema mimi sikuchukua kitu chochote. Mimi sina kitu chochote. Ndivyo mwanadamu alivyo. Ndivyo mwanadamu alivyo. Lakini Mungu anasema kwamba sitakusahau, niko pamoja na wewe. Kile chochote ambacho kila unachoona kwako unaona ni mzigo, kila ambacho unaona ni kikwazo kwako, yeye Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anaviona, anaposubiri tu, anasubiri sana siku ifike, alafu ule mlima utoe. Anachotaka kufanya nini? Ni kuhamisha ule moyo, ubadilike, ubadilike, umpokee Mungu, uwe katika ukweli, uwe katika ukweli, uweke upendo. Ukiona mwenzako sema kwamba huyu ni mwenzangu, tunaenda safari moja kwenda mbinguni, kila kitu kuona kama Mungu atakubariki. Labda yawezekana kuna vitu vingine sisi wenyewe ndio tunajikosea, kwa sababu hatujui kuomba inavyopashwa. Ana kwa sababu ya kuomba kwake, jinsi ambavyo alisikia watu walikuwa wanamsongonea kila siku, wanamwambia, tuseme watu ambao wako hapa, mama machozi, mnisamehe. Ukichukua ule mzigo wa Ana, jinsi ambavyo alikuwa kila siku wanamteta, wanamteta, wanamteta kama wewe. Na ilikuwa ni hata kanisani, sio ilikuwa madhabahu, ilikuwa kanisani. Wanakuja wanakuja kanisani. Ingekuwa kama ule mzigo anakutwisha kama wewe, mama, ungevumilia? Ungevumilia?
Najitenga nao.
Eh?
Najitenga nao.
Ungepita sema kama hii kanisa leo unaweka kufuli, sitaingia tena. Lakini kwa sababu aliona kwamba yale anayosema ni ya mwanadamu, lakini Mungu yeye akisema anasema, akasema kwamba sitakataa tamaa, ni lazima nitafanya nini? Litatimia. Bwana asifiwe sana. Hakukataa tamaa. Na wewe nataka nikwambie, usikatae tamaa, usikate tamaa, usiache kusikia yale wanaosema, bali kuwa mtegemee Mungu. Mungu atakubariki na Mungu atatenda. Mungu hatakubali uaibike, hatakubali shetani akutende. Hapana, hatakubali. Mungu hatakubali kwamba shetani, hatakubali kazi zake ziharibike kwa ajili ya shetani. Hapana, hataweza. No, hataweza. Lazima atajiinua, ataonyesha kwamba Mungu, mimi ndio Mungu na kila kitu nitakifanya. Imefika sehemu umekata tamaa, unaona kwamba wewe maisha yako hakuna, unaona unachogusa hakuna, kila kitu unachogusa ni mkoshi, ukienda sehemu huko hakuna. Yaani unafika sehemu unasema hata nikiingia ni basi tu. Leo niko na neno la Mungu la kukwambia kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, Mungu hajakusahau. Hizo shida unazopitia, haya magonjwa unayopitia ni ya kitambo. Hizo shida ambazo unapitia ni za kitambo. Hizo shida zote mnaona, ona kwamba ni kitu bure. Mungu yuko pamoja na wewe, hajakuacha. Anasubiri tu sana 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 na dakika zifike ili ajionyeshe kwanza kwamba yule mtu ndo huyu. Na wale ambao walikuwa ni kicheko, wale ambao kila siku walikuwa wanamcheka, wale ambao wanasema kwamba yule mtu hatazaa, yule mtu amesema kwamba hatafanya nini, wataanza kusema, na yule tena, na yule tena, na yule tena. Usishangae mtu mpagani yuko kule, kesho utakuta yuko mahubiri, yuko hapa anahubiri, anatwanga injili, anasema na yule tena, na yule tena. Mungu akitenda anatenda. Mungu akifanya kazi anafanya kazi. Wewe tukikaa kimya ufanyeje? Mungu atainua mtu mwingine ambaye alikuwa Wewe utakaa pale unasema hivi vitu vitoka nikitoka hiki kitu haitafanyika. Mungu hawezi kubali kazi zake zizalilike. Never, haitawezekana, never. Wewe upande usipande ufanye nini? Mungu hawezi kubali kazi zake zisimame. Atachukua mtu mwingine, atamuinua, atamweka pale ili kazi zake ziendelee, ili wajue kwamba yeye ni Mungu. Akamwahidi Noa, kwa sababu huyu mtumishi wangu, huyu ni mtumishi wa Mungu, nitamfanyia. Na Noa baada ya kuona hayo yote ambayo Mungu amemtendea, akasema na mimi naenda kutenda. Mwisho alisemaje? Noa, Mungu aliyemtendea baada ya kumtendea hayo yote, kwa sababu Mungu alimwambia kwamba kwa hivi sasa sitarudia tena kufanya hivi kwa sababu nimetenda, ila sasa naenda kukubariki, utazaa, utaeneza kila sehemu yoyote. Bwana asifiwe sana. Yaani utaeneza kila sehemu yoyote kwa sababu amekuwa mwaminifu na Mungu. Sasa wewe ambao uko hapa, uko mwaminifu na Mungu? Kazi unazofanya uko mwaminifu na Mungu? Kwa sababu Mungu anasema kwamba nitakubariki. Mungu hukumbuka watu wake. Mungu hukumbuka watu wake. Mungu hawezi kusahau. Je, Mungu alikumbuka na utamkumbuka? Najua hapa katika chumba cha maombi kuna watu wengi ambao kwa wanasema kwamba Mungu nisaidie nipate kazi. Mungu nisaidie nifanye hivi na hivi. Kila siku ni hivyo, lakini Mungu baada ya kupata ile kazi ulikuja kusema asante Mungu. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Kila kitu na gharama, kila kitu kina gharama. Kuna mwingine akiona yuko na shida ndani ya chumba cha maombi, lakini kama ana shida hata ingia tena. Hasa wewe unaonyesha kwamba nisaidie, mnisaidie, mniombe, Mungu anakubariki. Lakini unasema kwamba acha niseme Mungu nakushukuru kwa yale yote umefanya, kwa acha nifanye hivi. Unafanya moyo kama vile wa Farao, unakaa kimya. Hasa Mungu atakutendea kitu gani tena? Hata sadaka kutoa inakuwa ni shida. Chochote inakuwa ni shida. Wengine wanasema tulitoa sadaka, unamtolea mchungaji. Mchungaji hana pesa na wewe. Mchungaji hana pesa na wewe. Na hata kama ni kula, ni maandiko ambayo yameandikwa. Wewe yanakuhusu nini? Fikiria uko hapa. Ni wangapi ambao Mungu amekutendea? Ile ndege ambayo umepanda unafika hapa, unajua gharama yake? Unajua gharama yake? Lakini ukikusema kwamba Mungu nakushukuru kwa yale ambayo nimekupata, kwa sababu Mungu alimbariki. Mungu alisema kwamba sitasahau mtu wangu. Yaani akambariki Noa. Naye Noa akaona vile akasema na mimi sasa acha sasa nifanye nini, nimbariki Mungu. Akachukua vitu akaenda kufanya kampatia Mungu, akamfurahisha Mungu, na Mungu akasema kwamba nami nitaenda kukubariki. Hasa wewe unataka kubarikiwa, lakini sasa usaki mkono unafanya hivi. Unataka tu nipatie, lakini wewe kufanya hivi hakuna. Sasa Mungu atakufanyaje? Unataka Mungu atakubariki, na wewe kubariki watu wengine hupendi. Kuingia kanisani tu inakuwa ni shida, ni mgogoro tu. Sasa unataka Mungu afanyeje? Unataka Mungu akufanyie nini? Bwana sifiwe sana. Naenda kumalizia. Acha nitoe ushuhuda kidogo. Huwa mimi kuna kitu sometimes kuna sehemu naenda, hata ikifika sehemu nasema Mungu basi tu, kwa sababu najua sababu Mungu alinitoa. Nakumbuka ilikuwa 98, no hapana, ilikuwa 96, 96, 97. Nitoka kambini, sababu nilikuwa ni mtu mkubwa, nikatoka nikaenda sehemu kwa Kanembwa. Sasa kufika pale kakangu alikuwa na mke. Na kakaangu alikuwa na mali nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Hivi kama kwa ni vitu ambavyo niliona, ni vitu ambavyo nilitokezea. Sitakwambia kitu ambacho sijaona, nitakwambia kama vilitokezea. Hicho kipindi nikafika pale, kakangu akafanya kosa, Akafungwa. Baada ya kufungwa alikuwa na pesa, aliacha nyumbani, ilikuwa kama vile ni milioni 7 ziko nyumbani. Yule mwanamke akaenda akachukua nani dada yake kule, kwa sababu kwa Mtanzania, akamchukua zile mali zote wakaanza kuzisambaza. Baada ya kufika pale akasema acha mimi sasa niende, kwa sababu ya maovu ambayo alikuwa anafanya, nikasikia kwamba roho haitakubalika. Sitakubali mali za kakangu ziharibike na vitu viliko hivi. Nikasema inua kichwa. Kumbe kuinua kichwa ndio imekuwa ni shida kwangu. Bwana asifiwe sana. Nilifika pale ilikuwa ni vurugu. Tunalala, wengine wanapitisha wanaume mdirisha. Napigana hiyo vita. Ikafika sasa kwa sababu umekataa kutii maneno ambayo tunakwambia. Walikuwa wanapika nyama, wakipika nyama wanakula, wanaingia sufuria wameosha, wamefanya vizuri sana. Na wachukua na mkaa wanaweka maji. Bwana asifiwe sana. Mnaona hizi njegere, hizi njegere, hizi njegere. Ule mjegere ule bwa yellow. Acha nipige suti kwa sababu Mungu amenibariki. Ni machungu.
Barikiwe.
Ilifika kipindi kile naenda tafuta zile kuni kwa sababu mkaa huko, lakini wameuficha. Nachukua kuni nachemsha zile ule mjegere, na wenyewe sasa ukiosha utafika kama ni mtishamba huko unanuka. Lakini kwa sababu ya njaa nilikuwa lazimika kula zile njegere. Bwana asifiwe sana. Nikahangaika, akaja kijana mmoja akasema, sasa wewe usihangaike. Baba na mama walikuwepo, lakini niliacha wazazi, nikasema kwamba niache niende kuangalia ndugu yangu kwenda kumsaidia. Kumbe kwenda kule ilikuwa ni shida. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nataka Kanembwa anatembea kwa miguu masaa 7. Wengine wanapanda basi. Nilikuwa naenda kumwangalia. Lakini nikaona maisha inashindikana. Jamaa mmoja akaniambia kwamba sasa acha nikuonyeshe nani biashara nyingine. Akasema ikata mkaa itakuwa ni pesa nyingi sana. Mimi mtu wa watu sijajua atakata mkaa, sijui anakata aje. Bwana asifiwe sana. Kuna kipindi ambacho shida inatokea, alafu Mungu akutendea, hutamshukuru. Ndio maana nakwambia kwamba acha mimi niduni kwa sababu Mungu amenibariki. Ndio maana nikasema kwamba sitamwacha Mungu wangu. Nikatoka hapo nikaenda porini. Jamaa tukaenda tukapiga, tutoka nyumbani kwa saa 12 saa asubuhi, tukakata miti, tukaweka ule nani, mikono yangu ikatokea damu, vikawa ni vidonda tupu. Jamaa akachukua mti, kuna mti ambao unatoka muyembe, inakuwa kama vile kamba, akatwanga ule mti akapekenya, akasema kwamba hapo ndio unapata diploma. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio nimekata hapa damu hivi, hizi nyama zote zikiwa zinatokezea, akasema pale ndio diploma. Akakata ile kamba akapekenya pekenya, akalifunga funga kwenye viganja, akasema tuendelee na kazi. Bwana asifiwe sana. Kila ambacho Mungu amekutendea lazima ukiseme, kwa sababu itakusaidia na kufunza sababu ametoka. Nikafika pale tukafunga funga, chakula hakuna, tunaenda kutafuta mihogo na mihogo sio ya kwetu, tunaenda kutafuta mihogo mingine, mihogo ile ya michungu, lakini unaamua tu unakula, ukipata zile ya kutongoa unapekenya ili kazi iendelee vizuri sana. Kilicho ni uzi, nikasikia roho yangu imesononeka. Tukakata ule mkaa tukamaliza. Baada ya kumaliza, kumbe wengine wakikata mkaa wanalala hapo hapo. Sisi tukaenda nyumbani. Bwana asifiwe sana. Ile saa 11 tunarudi, tunakutana, imeshabomoka. Hakuna kitu ambacho nilikuja kufikiri. Niliangalia ile mikono yangu. Hakuna kitu ambacho nimeambulia. Lakini leo yule yule ambaye alikuwa anakata mkaa, leo yuko hapa Marekani. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa nini simtukuze Mungu? Kwa nini simtukuze Mungu? Niko na kazi yangu nzuri. Niko na kazi yangu nzuri. Mungu amenibariki, amenipa watoto wazuri. Niko nao. Mungu anipa kazi nzuri. Kila siku napata cheki yangu. Sasa kwa nini simtolee Mungu? Kila siku Kuna siku ambayo nilimwambia mke wangu, akasema sasa wewe unafika, kila mtu anatafuta mbinu kivyake. Wewe usifike hapo utaenda kwamba mimi nitaenda mke wangu, hapana, kila mtu kivyake. Wengine wakisema mchango kanisa, wewe unasema unafanya hivi, nafanya kwa sababu najua sababu nimetoka. Nakumbuka sababu nimetoka. Na ndio maana sasa kwa nini simjengee madhabahu Mungu? Wewe kaa nazo pia hivi. Lakini mimi nakumbuka. Kwa sababu Nuhu akakumbuka yale ambayo Mungu alimtendea. Sasa wewe Mungu amekubariki. Fikiria ni maelfu na maelfu walikuwa pale. Mungu amekufikisha hapa, amekupatia. Lakini unasema Mungu nakushukuru pia akupatia na kazi nzuri. Unaenda tu gari, twende na Yesu, amen. Hujui hiyo gari nani, hujui nani kutengeneza hii safari, hujui. Kuna wengine ambao walikuwa na kazi kambini walihangaika, wengine wamesharudishwa, kuna wengine wameshakufa. Lakini wewe uko hapa. Hayo yote huyaoni. Ndiyo, Mungu alisema kama nitakukumbuka, lakini kama Mungu amekukumbuka na wewe mkumbuke. Kwa nini unataka kukumbuka na hutaki kukumbuka watu wengine? Kumbuka yale ambayo Mungu amekutendea. Acha tusimame. Mungu anasema kumbuka, sitakusahau, nitakukumbuka. Usione yale ambayo uko nayo, usione uchungu ambao uko nao, usione majira ambayo uko nayo, usione kitu ambacho uko nayo. Mungu yuko pamoja na wewe. Umekata tamaa, imefika sehemu unaona kwamba wewe hujiwezi, unaona sehemu yoyote, kila siku wewe ni wewe tu, kila siku nini. Acha kukata tamaa, Mungu yuko pamoja na wewe. Anachokubali tu ni kumpokea. Kuna wale Yesu alisema kwamba wote ni watoto wangu, lakini kuna wale ambao walimpokea Mungu. Kuna wale ambao walikubali wakamkaribisha Mungu, nao hata wasahau. Na wewe hata kusahau Mungu pamoja na wewe, lakini si shida tu, anakuangalia bado anajichanganya. Ni wangapi ambao wanataka leo Mungu awabariki? Wanyoshe mkono. Labda yawezekana hubarikiwi kwa sababu kuna kile ambacho umeahidi Mungu hutufikishi. Kuna kile ambacho Mungu anataka kupatia kile hufikishi. Unaona kwamba wewe ni wapi, unaona sema hapana. Lakini Mungu hajakuacha. Mungu yuko pamoja na wewe. Anataka tu ukubali upokee Mungu, na yeye leo ataenda kukubariki. Ile milima ambayo ulikuwa unaona, kuna milima ambayo iko kwako, kuna shida ambazo ziko nako, lakini anajua kwamba anaenda